Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, nilikuwa tu nashangaa mbona watu wanapenda mtu akijiexplain, mbona hakunywangi pombe? Mbona lazima ujiexplain why? Mbona ulewi wewe? Why? Tell us why? What's wrong? Hela una nini? Wanafaa kuwa na focus na mbona hulei watoto wako, si mambo na pombe. It's just a choice. Na ni habit pia mbaya. So kama wewe unajijua unapenda kuuliza watu mbona walewi, achana hiyo story. Okay? Yes. So watu wangu, nitaenda direct kwa maswali zenye watu wamekuwa wakiuliza for the last 2 weeks. And of course, swali la kwanza, watu wanauliza mbona Dubai, in quotes akaweka UAE, hamjakuwa mkiandamana ama kustand against serikali. So watu wangu, listen. Hapa nitaongea on behalf of kuna mwenye the same question, the same person aliuliza swali ya Qatar pia. And mbona, first of all, Qatar ni iko, it's a country that is in Gulf, but iko mbali kidogo na hapa, iko 1 hour flight kutoka UAE. Okay? Yes. So second thing, nirudi kwa story ya kuandamana. Unajua si lazima physically muandamane pale nje. There is a lot of support you can give to solidarity and si lazima uende pale nje. Alafu mnafaa mjue watu wangu, si tuko hapa riziki. And another thing is hii ni nchi ya wenyewe. Okay, utaandamana wapi? Kwa consulate? Anyway, so first of all, wacha ni break it down hapa kidogo. Dubai is just a city kama Nairobi. Okay? It's part of Emirates. So Abu Dhabi ndo serikali ya huku iko. Watu wangu, ukiingia hapa street, yani hata kufikiria tu, yani kuna mtu anaweza kuona huyu anafikiria tu kuanza kuleta mashida hapa. Yani kufikiria tu ushaiko ndani. Hapa hakuna. Let me tell you, Kenya tulikuwa tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa sheria, tukisoma tunaambiwa sheria inakata mbele na nyuma kama msumeno, sio? Hapa haikati, haikati. Kenya siku hizi inakata tu nyuma, sio? Lakini wale wanafaa kukatwa wakatangu, sio yukata tu nyuma, ikatangi mbele. Hapa ikati kabisa. Hapa ukakushika na kitu kama hiyo. Juzi simeona tu hapa juzi tu. Sijui nini wa Bangladeshi, one of the ministers, I don't know serikali hiyo imedo nini. Wakaamua perfect, this is it, this is the time. Wakaenda kwa street, one of the streets pale Abu Dhabi. Siona Kenya wamefanyiwa, imewekwa kwa mtandao kila mahali. Kama wenye wajaona, wameshikwa na kuna wenye wamefungwa, kuna wenye wamedeportiwa. Na kufungwa by the way inamaanisha unafungwa watu wenu, kuna uwezekano hatai kuona. Okay? Juu hii ni nchi na sheria yake. Okay, and hii ni monarch, si kama kwetu ati oh, you have my right. Right, hakuna kitu kama hiyo. Right ni yako na familia yako hapa. Hapa tuko hapa riziki watu wangu. And I hope mtatu understand. So hapo kwa maandamano huwezi pata vitu kama hizo tukifanya, kwa sababu see what we do, most of us we abide na law ya hapa mazee. Hapa stick to our lane na tunafanya job zetu. Au na watu wanamaliza contract, wengine wanarudi home, wengine wanaenda nchi zingine. Wale wako Europe ama US, you can see them on the street trying to demonstrate, lakini huko sheria inawakubalisha huko, it's okay. Huko kuna freedom of speech na hizo vitu zote. Hapa hakuna vitu kama hizo. Hapa ni ufuate ile kitu inaendelea. Kama hutafuata, enda tu kwenu. Okay? Na huwezi mwaga food kwa meza mazee. So yeah, hope mtatu understand kwa hapo. Alright? Niende kwa swali ya pili. Kuna mwenye, okay, si mmoja, hii swali imeulizwa sana. Kuna mtu ameniambia alikuwa amekuja hapa Dubai akatafuta kazi aka have ku exit kwa sababu visa yake ili expire. So anasema ni kweli Dubai hakuna jobs kabisa? Watu wamekuwa wakiulizia swali.
And the same person akauliza kwa sababu okay, 3 months, hey, alikuwa ameingia hadi overstay. Hey, normal. At least hukupata fine. I don't know. Kuna watu wanapigwa fine hapa. So hapo kwa story ya Dubai hakuna jobs. Wacheni niwaambie tu kweli. Si Dubai, nitawaambia tu UAE. So vile iko siku hizi, kitambo kulikuanga na kampuni zikifungua job wako na wale recruiters wanatumwa kama agents, scouts, wanaenda kutafuta wafanyikazi, wanaenda nchi zingine wanaleta watu. Siku hizi since hii nchi imekuwa na watu wengi sana, alafu wamekuwa bit flexible whereby unaweza acha job hadi 6 months, after 6 months, before probation, after one year unaweza acha job. So they have a lot of people wenye wanatafuta job. Dubai hapo unaachanga kazi hivi, the following day kuna mtu ashapostiwa kwa position yako, so you can imagine. And so what they do, first of all, ukiwa na experience, ushafanya job hapo, ishapiga one year plus, inakuwa una stand high chances yako kupata job, okay? And so what they do, wana opt kufanya recruitment internally kwa wale watu already wako hapa. Alafu venye niliwaambia kwa video ingine, most of them they prefer internal recommendations. That's why unaonanga position ikiwekwa, the first people they reach out to ni hao employees. Una, hey, kama kuna mtu wenu, rafiki yako anatafuta kazi, unaweza to hand over the CV and then we can try and call the person. So unaona, so unapata wewe mwenye umekuja hapa kutarmac inakuwa tricky. And that's why niliwaambia mwenye anakuja hapa kutarmac, the most important thing kwako ni you need to create networks na contacts za wale watu already wanafanya job, so that wakipa hii opportunity kama ikitokea, the first person they recommend it's you. Okay, so job ziko definitely ziko, lakini ile rate imepungua, ile rate ya kupata kazi kama new joiner ama wewe ndo umekuja tu Dubai saa hiyo sahii, inakuwa rate imeenda chini, like no, wana prefer mtu mwenye already ashafanya kazi hapo already. Okay, lakini of course don't give up, watu wangu, kujeni kama uko you well up nini kujileta hapa Dubai. Of course jilete hapa, you never know. Okay, tuma hizo CV manze, hizo, piga hizi walk-ins. Walk-ins are the best kwa sababu walk-ins mostly wanapenda fresh, hawapendi mtu mwenye anaanza kuambia, "Oh, sijui niko na nimeandikwa job, nipatieni weeks, months, sijui ni join." Wanapenda mtu already ako ready na documents, so una join. Okay, I hope nimejibia swali poa. Okay, swali ingine kuna wenye wanasema Dubai kuna agents legit. Hey, watu wangu, story agents tena. Okay, mi hapo kwa agent mi sijui mtu yoyote anasaidia watu na kazi, na kama yuko, high chances ni tapeli, kwa sababu mtu ameniambia. Lakini TikTok wanasema, haku mention mtu alisema TikTok, watu wengi wenye wako Dubai wanafanya TikTok wanasema kuna agents huko Dubai, na sialete watu wao, watu wangu, mbona wewe, mbona akukule wewe, sialete watu wao. Kama wangekuwa si pia sisi tungekuwa tumeleta watu wetu. It's not that easy, guys. So hiyo story ya agent, mi kwangu hapo kama kuna place mi wacha blank ni hapo hapo kwa story ya agent, mi sijui mtu yoyote, na kama najua nitamweka hapo. Okay, so sijui any agent hapo, mi hapo na. Well, most people wenye wana get job already, yeah, hiyo ni kweli. Wow, this huyo ashai kuja, kuna mwenye ametuma message, yeye ashai pia kama hapa Dubai. I think ali acha kwanza aliniambia hapa, yeye ndiye ali decide kutoka Dubai, hataki kukaa Dubai tena. Home is the best, watu wangu. Ukipata namna Kenya is the best. Weather iko sawa, watu wako poa, watu wako genuine, and true love iko pale, kuna social life pale Kenya. So of course ukipata namna manze, heri utulie Kenya. Kama uko na hiyo do umeishika hiyo 300K unapea mtu anakuja kudump hapa, heri hiyo do uwekeze tu biashara, watu wangu. Do something. There's so many things you can do with that money. It's a lot of money. I know kuna watu wanakuambia, "Oh, sijui ukiwa na hii 300K sahi it's nothing." No, it's a lot of money. Hata 200K it's a lot of money. You just need kutulia, come up na ideas. You can do so many things. You don't need to depend on someone hata akusaidie.
Oh, kuna wengine sijui nilipe nikusaidie namna ya vile you know we can do. No, usinisaidie, saidia watu wenu. Sometimes watu wangu, tumia kitu kidogo so that ujisaidie na pesa kidogo. Alafu watu wangu, venye niliwaambia the other video, saving is not si rahisi, so unafaa una need kuwa bit sober mazee, okay? So hiyo nitaiachia tu hapo. Swali ya pili ni maandamano tena. Okay, hiyo historia ya maandamano wacha nisirudi hapo. Okay, ya Dubai, yeah, venye tu nimewambia hapa, hii nchi iko na sheria na Dubai despite being the popular famous and all this, imaanishi wao ndo hadi wale watu walikuwa deportiwa, kila kitu inakuwa ni signed from Abu Dhabi, si hapa. Yes, will be detained here, lakini Abu Dhabi. Okay, so sheria hapa ni Abu Dhabi. Huko hakuna mchezo. Uliza watu wenye hadi wanaendesha gari huko. Huko hadi traffic ni noma sana. Huko ni noma. Abu Dhabi inakuwa straight. Straight. Hakuna kunegotiate huko. So yes, that's it for today. Watu wangu, acha niwachie hapo. And of course, don't stop, don't give up. Every day try something. Okay? And one day you never know.